Mheshimiwa Caleb Sifuna, Caleb Amisi ambaye ni mwenyeji wetu siku ya leo, Mheshimiwa Chief Guest Edwin Sifuna, wenzangu wageni ambao wamefika hapa siku ya leo, wananchi watukufu wa Saboti constituency, wamama ambao umetuzaa, Bwana asifiwe. Tusalamiane, nipe salamu ya hewa huko nyuma, huko nyuma, huko nyuma. Mimi natoka Bumula. Caleb ni rafiki yangu sana. Kwanza nimshukuru kupigia ndugu Caleb Amisi kura awe mbunge wenyu tena. Watu wa Saboti sio rahisi, sio rahisi kupata network ambapo mnapiga kura mpate kiongozi ambaye atasimama na wananchi. Wakati mwingi viongozi wanachaguliwa, wakifika huko wanasahau ni nini walichaguliwa, wanasahau walichaguliwa kusimama na watu hawa, wakawa sasa ndio wanaenda kwa serikali. Kiongozi anakuambia mimi naenda kwa serikali, anapeleka tumbo yake huko kwa serikali. Nyinyi muko na kiongozi shupavu Caleb Amisi. Mimi nimefaidika kwa uongozi wa kijana Power. Wakati nilikuwa natafuta network ya kupeana basari mzuri kwa wale watu wetu wote wa Bumula, nilitembea nikauliza Kenya mzima ni constituency gani inapeana basari nzuri, nikaambiwa ni Saboti. Mimi nikalete watu wangu wote kutoka Bumula nikawaleta hapa, wakafanya ile inaitwa benchmarking. Saa hii Bumula mambo iko sawa sawa kwa sababu ya Caleb Amisi. Asanteni sana kutupa kiongozi ambaye hasaidii tu hapa, anasaidia pia wapi? Bumula. Na tafadhali mkipata kiongozi kama huyu mumshike mkono. Hapo mbele huyu Caleb mimi nikimwangalia, mimi sio Mungu, lakini nikimwangalia hapo mbele huyu Caleb atamvukisha daraja fulani. Ikifikia 2027 watu wa Saboti na waomba, Caleb ako na mishale mingi sana, na muomba mumuombe, muombe Mungu akamweke vyema. Sawa sawa, umesikia ile maneno amesema hapa. Lakini Caleb ukisimama kwa Mungu, hawa mama wakikuombea vile tunatoa pesa hivi, hata wafanye nini hawataweza. Niseme tu jambo moja, sisi tunaomba serikali ijiheshimu. Serikali, wajibu wa serikali ni kutoa huduma kwa wananchi. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha mwananchi anakaa akiwa sawa. Ndugu zangu, leo hii ole wako ukuwe mgonjwa saa hii upeleke hospitali, hiyo kitu inaitwa SHA haifanyi. Utaambiwa SHA imesuspend hospitali hii, imesuspend hospitali hii, imesuspend hospitali hii. Watu wetu wanaumia, watu wetu wanakufa. Serikali jiheshimu, prioritize, make your priorities right, muhakikishe kwamba healthcare inafanya kazi. Maneno ya elimu, tukiendelea hivi, ukitaka kuharibu generation, shika elimu ya nchi yoyote. Saa hii vile maneno inaendelea Kenya hii, we are no longer sure about the education of our children. Mtoto akienda shule mambo yake haujui hata kama atamaliza shule. Mwai Kibaki alitupatia free primary education. Uhuru Kenyatta akatupatia free day secondary education. Sasa serikali ina njama ya kung'oa hii maneno polepole. Sisi tunaambia serikali, tunataka affordable education. Wananchi wanaumia. Serikali inakosa heshima wakati watu wanakufa kiholela, watoto wetu.
Kibaki huyo mama Mudavadi mwenyewe akafanya.
Check, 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 check. Check.
Wale mko serikali mnanyanya, your day of reckoning is coming. Hatutakuwa serikali forever. Siku itakuja utajibu yale yote ambayo umefanya nini, umefanya. Mwisho, mkiona hii timu ni mpya, hii timu ni mpya. Mimi natofautiana na Profesa Oundo akisema tumekuambia wako na viongozi sijui Weta sijui Musalia, miaka 40 wewe unajiita kiongozi wa Western Province 40 years na hakuna kitu umefanya. Sasa wewe ni kiongozi gani? Hapa pahali tuko Saboti constituency, mmeona baada ya uchaguzi wamekuja hapa. Sisi tunataka Kenya mpya, tunataka viongozi wapya. Kwani Caleb hatoshi? Caleb hatoshi? Huyu Sifuna mnamwona? Muangalie tena, mnaona huyu Sifuna? Mnaona huyu Sifuna anatosha? Hatoshi? Hiyo maneno ya hadithi za njaba, wale viongozi wanapeleka matumbo yao kwa serikali wakisema hao ni viongozi wa Waluhya, imekwisha. Nao tuko na Kenya mpya ya Caleb Amisi, ya Profesa Oundo, tuko na Kenya mpya ya Wamuchomba, Simba Malala, mama akikohoa Kenya inatingika. Hiyo ndio Kenya mpya tunataka. Tuko nao viongozi. Huyu Gesairo ni Kenya One, tunacheza naye mpira huko bunge. Viongozi ambao hawana doa, viongozi ambao wanaona mbele. Ndugu zangu, mtasimama na sisi? Mnasema tuendelee kutetea wananchi ama tunyamaze? Mnasema Caleb pia anyamaze, awaambie ameingia serikali ama aendelee kumtetea? Wale wanasema endeleeni, inua mkono nione. Inua mkono huko nyuma, wale wanasema tuendelee. Asanteni sana. Niko na mchango wangu kidogo hapa kwa shilingi 200,000. Asanteni sana na Sifuna kazi ngumu, usitetemeke, sisi tuko, wasikutishe. Asanteni na Mungu awabariki.
Hey, Saboti mnaona hiyo? Wapi kelele ya Wamboka wanani? Yaani mwanaume amehesabu pesa moja, mbili, tatu, alafu amefikisha 200,000 na mmenyamaza.